Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi ni Fadhili Komba na ripoti kutokea huko mkoani Morogoro, ambapo watu 12 wakazi wa kijiji cha Malangali kata ya Tindiga wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro wanashikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama baada ya kutokea vurugu kati ya wafugaji na wakulima katika kijiji hicho. Mwenyekiti wa kijiji hicho Selemani Mapala amesema vurugu hizo zilitokea Septemba 8 mwaka huu baada ya wafugaji kudaiwa kuingiza mifugo katika mashamba ya wakulima, kisha wakulima hao kukamata mifugo, ndipo zikazuka vurugu hizo. DC Shaka amesema hivi karibuni wanatarajia kukutana na viongozi wa wafugaji wa wilaya hiyo, huku akisisitiza wakulima kutafuta uongozi wa kushughulikia changamoto zao za ardhi.
Mimi nimezaliwa hapa Malangali na sasa hivi ninayo miaka 54 hapa Malangali. Ni mzaliwa hapa. Hawa vijana wengine wamezaliwa na mimi, wengine humu nirika wa wale niliowazaa. Na hatujawahi kuinuka kundi la wafugaji na wakulima kupigana, haijawahi kutokea hiyo. Na tunaomba Mungu iepushe, iwe hii ya mwisho, isije ikajirudia. Na serikali inatakiwa isimame ili jambo hili lisirudie.
Walipofika pale nikamwambia, bwana vipi mjumbe wangu? Yeye tu ndo nilimuona kama anaweza kawa kiongozi wa msafara kwa sababu ni kiongozi wa serikali. Bwana vipi? Akaniambia, bwana wananchi sasa wameamua mimi nifanyeje? Kuna nini? Sisi bwana tunataka twende tukauane na nani? Na wafugaji wa Masai. Nikamwambia sasa mimi sitoi hiyo baraka ya kwenda nyie kupigana. Vinginevyo kama mtaenda na hapa nimewaona nitawataja mmoja mmoja kwa lolote litakalotokea.
Kama wanaharakati wengine wameamua tu kutaka kutufanyia harakati zao za kutuletea uvunjifu wa amani, hatuwezi kukubali hili jambo. Tutadhibiti, tutadhibiti na tutadhibiti kwa namna yote kuhakikisha kwamba amani na utulivu, umoja na mshikamano unatawala ndani ya kata hii ya Tindiga na ndani ya kijiji hiki cha Malangali. Na si Malangali tu, Kilosa yote kwa ujumla. Hili ninalolizungumza sio kwa Malangali tu, hali ya kuhakikisha kwamba amani, umoja na mshikamano tutahakikisha tunaisimamia kwa Kilosa yote kwa ujumla wake. Sasa Malangali mmeanza na hapa itakuwa ndio mfano. Tumekamata watu wangapi jana? Tumekamata watu karibia 7 siku 12. Tunawatafuta wengine wanane waliohusika na vurugu za jana. Na mimi nataka niwaambie, awe mkulima, awe mfugaji, awe sijui nani, kila aliyehusika kwa namna moja ama nyingine, tutahakikisha kwamba amesema vizuri naibu kamishna, tutamfikia. Tutamfikia. Na hapa mmeona huyu dada hapa tumemchukua akatusaidia. Sasa ndugu zangu, msije mkajaribu katika vitu vyote vya kujaribu, lakini usijaribu kutaka kujichukulia sheria mkononi ukafikiria kwamba wewe utakuwa mwamba na wewe utaweza kunusurika. Hatutishi kwa jina la mtu, hatutishi kwa ukubwa wa mtu, hatutishi kwa umaarufu wa mtu, wala hatutishi kwa sababu ya uwezo wa mtu. Maana hapa Malangali hivyo vyote vipo.